Associated fraud or abuse of office.
Kwingineko ni afueni kwa wazee wa jamii ya Kikuyu baada ya Mahakama Kuu ya Kiambu kutoa amri za muda ambazo zinazuia shughuli zote katika ardhi yenye utata ekari 58 ya Kiawairera eneo la Githunguri kusubiri kusikilizwa ama usikilizwaji na uamuzi wa kesi ambayo iliwasilishwa na wazee hao. Katika uamuzi wake, Jaji Bahati Mwamuye alizuia taasisi za serikali na pande zote ambazo zinafanya kazi kwa niaba yao kuchimba, kuendeleza, kuhamasisha au kwa namna yoyote ile kuingilia ardhi hiyo. Pia aliamuru vifaa, mitambo na uzio kuondolewa mara moja kutoka katika sehemu hiyo na kurejeshwa katika ardhi ama katika hali yake ya hapo awali. Kesi hiyo iliwasilishwa na wazee wa Agikuyu ambao wanaopinga mpango wa ujenzi wa makazi nafuu katika ardhi hiyo.
Naamua mimi nashika hiyo mkono, waondoe waende wakafanya kazi mahali pengine, wasilalishe matingatinga yao, wasiwalishe nini, waende wakafanya kazi mahali pengine mpaka hii mambo iwe na laini, tusikizane.
We are happy because a conservatory order has been given, backing the one that was given by Justice Omogeni about the construction, the illegal construction that is going on on the disputed land in the Githunguri. This land has been used as a shrine by the Kikuyu elders. It has been used as a prayer point by the Kikuyus in this region. So having to construct these affordable houses without enough public participation and involving the residents of Githunguri is an infringement of their rights, and in specific, their religious rights that is guaranteed by the Constitution. So what the orders have said today is that anything that is ongoing on that land has been stopped and halted. And what we are asking the government to do, and specifically the people that are behind this construction in Githunguri, they are supposed to observe what the order says, because it is not just a paper.
Let us come together as a people, especially as a Kikuyu, Embu and Meru people. Let us appreciate the work that has been done by our Mau Mau veterans, by Kenya Unity, so that we can restore ourselves as a people and thusly restore.